Mzozo umeendelea kutokota kuhusu hatma ya atakapozikwa kijana wa miaka 12 aliyepigwa risasi wakati wa maandamano eneo la Rongai katika kaunti ya Kajiado. Utata kati ya baba na mamake mtoto Kennedy Onyango sasa ukisababisha kusitishwa kwa mazishi yake katika kaunti ya Homa Bay. Licha ya mama kuandaa mazishi ya mwanawe, babake mtoto alielekea mahakamani kutaka apewe idhini ya kumzika kijana wake. Crispin Otieno na mengi zaidi.
Nikijua mtoto wangu nakuja kuzika, yeye kama baba basi yeye anachukua mtoto wangu.
Kijiji cha Kamasengre eneo la Rusinga kaunti ya Homa Bay. Jacinta Anyango mamake Kennedy Onyango wanashindwa kujizuia baada ya mazishi yaliyopangwa katika boma lake kutibuka kufuatia mzozo wa familia.
Najua nikizika mtoto wangu hapa.
Akiwa amesalia tu na picha ya mwanawe pamoja na maua ya kutundika juu ya kaburi lake. Machungu yanawazidi hapa baada ya agizo la mahakama kutolewa, masaibu yake yakianza siku walipofika Homa Bay kutoka Nairobi na mwili wake Kennedy. Babake marehemu waliyetengana naye akifika hapa kutaka apewe mwili wa mwanawe kwa mazishi.
Mimi nilikuwa naleta mtoto wangu nyumbani azikwe, Kennedy Onyango. Kufika hapa Mbita tukachukuliwa na maaskari.
Mwili wa marehemu ulichukuliwa na askari Mbita na kupelekwa sehemu isiyojulikana na kuduwaza kijiji kizima. Kinachomkata maini mama huyu ni kuwa licha ya maafisa wakuu kuingilia kati, maafisa wa polisi sasa wanaonekana kubadili semi zao.
Nisaidie nipate mtoto wangu, sijui pali wamempeleka, sijui amezikwa, sijui amepotelezwa wapi.
Kilomita 85 kutoka kijiji cha Kamasengre, familia yake Dennis Onyango wanakamilisha mipangilio ya mazishi chini ya mlima wa Gwasi. Babake mtoto huyu pia anashikilia kwamba lazima amzike mwanawe.
Sasa ilinibidi niende kwa koti ili nione vile naweza kata nini, vile naweza ona, ili nione vile naweza ingia kwa mwili ya mtoto wangu.
So mama alikuwa anajaribu kuficha mtoto aenda mzike bila baba kujua, lakini nilijaribu juu chini babangu ajue, juu hakuna venye baba anaweza poteza mtoto wake.
Sasa tena naona ametokelezea juu ya pesa, amesikia ni pesa sasa, gharama yote amesikia ni gharama. Wakati alisikia ni gharama alijitolea, alinitusi. Wakati ameona Eric Omondi akaanza kumwambia nimejua ni pesa, juu amemwambia Eric Omondi eti asitumie huyo baba pesa, yeye ndiye atumiwe.
Mahakama ya Mbita inatarajiwa kutoa uamuzi kamili kuhusu sehemu atakapozikwa kijana huyu wa miaka 12 aliyeaga baada ya kupigwa risasi wakati wa maandamano eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado.
Yeye kama baba basi.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.